La kijamii la kusaidia watoto yatima.
Kweli.
Tumewapa kompyuta kwa ajili ya kujifunzia na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia tumewapa vyakula. Natamani kufahamu wewe kama balozi wa Parimatch, jambo hili litakuwa endelevu kwa sababu tunafahamu kwamba kampuni ya Parimatch mara nyingi inakuwa inabase sana kwenye mambo ya michezo. Na kama ambavyo mmesema kwamba kila mwezi mtakuwa mnasaidia timu tano kuwapa vifaa vya michezo.
Kweli.
Je, zoezi hili la kugusa jamii ama kusaidia jamii litakuwa endelevu ama hii ndio danganya toto ya mwanzo tu kwa sababu tunazindua kampeni yetu mpya ya Amsha Ndoto?
Pointi kubwa ni kufanya kitu ambacho kinaendelea. Kama nilivyosema mwanzo pale, mimi sipendagi kufanya kazi na kampuni ambayo haitazami jamii. So nashukuru Parimatch ni miongoni mwa watu ambao wanatazama sana jamii. Mimi ni jamii na mimi singekuwa watu kunitazama nisingefika hapa. Kwa nathamini watu wakiwa wanathamini sana jamii. So na Parimatch katika nchi 15 iliyokuwepo inafanya hivi vitu. Na kwa kuanzia Tanzania tumeanzia Dar es Salaam, unajua Dar es Salaam viko vituo 40. Na katika vituo 40 tukasema tuanze na viwili, lakini kama unavyojua watu wanafanyaga sehemu kama hizi, mtu anaendaga tu anapeleka kama msosi wala nini, unajua vile. Lakini Parimatch wameenda mbali zaidi, wameamua kutengeneza maabara ambazo zitakuwa kuna tumetoa na kompyuta 10 au vibana kila maabara, lakini pia ukiacha hivyo kutakuwa kuna TV 2 kila maabara. Ni hatua kubwa kwa sababu kwa sisi ambao tumetokea mtaani tunajua kabisa zamani sisi tulikuwa tunasoma kupitia kwenye ubao tu, tunaona ni ile screen inachorwa tu pale sijui, lakini hawa watoto wataweza kusoma na kujifunza wakiona kitu live kabisa. Na dunia sasa hivi imekuwa utandawazi ya kiteknolojia inakuwa, kwa hiyo ina maana inakuwa ni rahisi kwa wao kuvijua vitu vingi, hata wakija mtaani inakuwa inawarahisishia katika maisha. Lakini ukiacha hapo pia na vile vyakula na nini, kwa sababu pia mtoto pia lazima ale ili aweze kupata elimu vizuri inayotakikana. Lakini ukiacha hivyo pia na kama uligusia, kuna timu nyingi zipo mtaani, kuna vijana wengi wenye ndoto ya kufanya wenye talent tofauti tofauti za kimichezo. Na wakati mwingine wanakosa tu nyenzo muhimu, wakati mwingine wanakosa tu vifaa vya kuwasaidia kuweza kuonyesha talenti zao. So kupitia Parimatch tunakuwa tunatoa hivyo vifaa katika timu 5 kila mwezi, ambao sio jambo dogo, na tunakuwa tunafanya hivyo, ni kitu ambacho ni endelevu, sio cha kufanya mara moja. So watu wachangamkie, fursa, vijana wenye talent, viongozi au wanaotusikia sasa hivi, na nitaiposti mimi site yenyewe ambayo ukiingia hapo unaweza wewe kupata, unajaza taarifa zako, tunakupa kitu unachokitaka kupitia na timu yako mtaani. Kama mnataka jezi, mnataka nini, ndio jukumu letu sisi. Na kwangu mimi ni fahari kwa sababu kama kijana ni kuhakikisha kama ninanyua vijana wenzangu zaidi.
Okay. Leo tumeona mmegusa jamii kwa katika nyanja ya kielimu kwa maana kwamba kusaidia watoto vifaa kwa ajili ya kujisomea.
Yeah.
So far kwenye jamii kuna watu wengi sana wana mahitaji na kuna nyanja tofauti tofauti.
Kweli.
Ninyi kama Parimatch labda mmejipanga labda kusaidia watu wengine kwa sababu kuna watu, kuna wajane, kuna watu wanahitaji kodi na vitu vingine kama hivyo. Kama Parimatch mmejipanga labda kusaidia watu wengine kwenye jamii apart from yatima?
Kila kitu kina mwanzo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu na napongeza Parimatch, mwanzo wao walioanza ni mzuri. Kama ninavyosema, sio kila kampuni na moyo wa kufanya hata hichi kilichofanyika. So kuna vingi vitafanyika, tunashukuru pia na watu wengine pia wako wanafanya vitu vingine, lakini sisi tumeanza na hili alafu tunafuata na lingine na lingine na lingine. Yes.
Brother, nichukue nafasi hii kukuuliza kwa niaba ya wengi ambao walikuwa wanahitaji kufahamu.
Yes.
Mwezi ujao kuna fainali ya FA na Haji amekuwa akisupport sana harakati zenu na wewe umekuwa ukisupport sana harakati za Simba. Pengine tutegemee kuona Simba ataenda uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga kwa ajili ya kusupport club.
Ukisema tutarajie Simba mimi?
Yeah.
Nifika sema timu yake uchanganya sema. Mimi jukumu langu ni kusupport. Jukumu langu ni kuhakikisha kila Mtanzania anayefanya jambo na muunga mkono, kwa sababu mimi wananiunga mkono watu wengi, ndio maana nimefika hapa. Kwa hiyo ina maana kama wakati wangu na muda wangu unaniruhusu, lazima nifanye hivyo, ni wajibu wangu. Mimi kusupport, kusaidia, kuwezesha sio ombi, ni lazima. Yaani mimi ni hiyo ni wajibu wangu kuhakikisha kama namwezesha au namfanikisha, namsupport na muunga mkono yoyote Mtanzania au kijana mwenzangu anayefanya kitu cha maendeleo.
Wanaenda kucheza kombe la FA lakini pia wameshakata tiketi ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa.
Kabisa.
Hivi karibuni tuliona Mo Dewji akiposti clip akicheza wimbo wako wa Jeje.
Kabisa. Yes.
Unaweza ukarespond vipi kitu hichi, lakini pia kuwatakia heri na fanaka kuelekea michuano ya kimataifa sababu wanaiwakilisha nchi?
Of course kila mtu anajua mimi naipenda sana Simba. Na licha tu kwamba mwenyewe tunajiita Simba au naitwa Simba, lakini naipenda pia Simba, ni mshabiki mkubwa wa Simba. Na hata kabla hata haijafika mimi nishaiombea heri before, kwa naiombea kila heri, naitakia kila heri, na naamini Mwenyezi Mungu atatusaidia tutafanikiwa. Na kufanikiwa kwetu sio tu sisi kama Simba, ila kufanikiwa kwa Watanzania wote katika michuano tofauti tofauti. Hata kama michuano nyumbani hapa hapa, ikishinda hata kombe la nyumbani tu, ndio Watanzania wale wale.
Ahadi ya Diamond baada ya kuchukua Simba. Ahadi ya Diamond kama Simba akichukua kombe la FA kwa sababu itakuwa kombe la pili ndani ya msimu mmoja.
Nitawatungia nyimbo maalum kwa sababu yao tu.
Sababu ndio uwezo wangu upo hapo. Naam.
Ndugu Diamond Platnumz aweze kuzungumza mawili matatu kabla tujaendelea na ratiba nyingine. Karibu sana.
Nashukuru sana sana, lakini pia nijivunie na kuipongeza Parimatch kwa sababu kwa mimi kama mwanamuziki au kijana ambaye nimetokea mtaani, nathamini sana kampuni inapokuwa inathamini watu. Nathamini sana kwa sababu kwenye kuthamini watu ndipo wanakuwa wanazaliwa watu au wanaanzishwa watu au wanafanikiwa watu. Ingekuwa ni ajabu sana kufanya kazi na Parimatch alafu kusiwe kuna misingi ya kuona namna gani nanyanyua vijana. Lakini Parimatch haikuwa tu kibiashara, ile iliangalia namna gani inaweza kuwezesha vijana wa Kiafrika, vijana wa Kitanzania, na sio tu hapa, lakini nchi 15 Afrika, ulimwenguni tuseme. Na katika hizo nchi 15 nahakikisha kwamba swala la jamii linazingatiwa sana. Na hapa Dar es Salaam kuna vituo zaidi ya 40 vya watoto wenye uhitaji. Of course mwanzo kwa kwanza kusema kwenda na vyote, lakini tukasema tuanze na vituo viwili, na katika hivyo viwili, unajua kila mtu akienda katika vituo anakuaga tu napeleka chakula. Hapana, peleka chakula, lakini cha chakula kuna kitu cha elimu pia. Tajenga maabara, lakini katika maabara tutaweka kompyuta 10 ili wasijifunze kwa kucholewa tu kwenye ukuta, ila wajifunze kweli kwenye kompyuta na hiyo elimu waipate vizuri kama wengine ambao wanaipata. Lakini pia kuwekea TV ili sometimes watu wakikaa pale tuone jina Diamond nyimbo zetu, ili nao mahitaji muhimu wayapate. Lakini kwa kwenda mbali zaidi, sio kama nitaruhusiwa nizungumze, nitangaze hii website jina lake
Weka kwenye media.
tutaweka kwenye social media, ambayo tutaweka social media. Lakini tunatambua mtaani kuna timu nyingi, kuna vijana wenye ndoto, lakini ndoto nyingi zinakufa kwa kushindwa kuwezeshwa. Lakini Parimatch kwa kulitambua hilo na kuhakikisha kwamba haiko tu kimaslahi binafsi, bali katika maslahi mapana ya nchi na vijana, tutatambulisha rasmi website ambayo vijana wenye timu mbalimbali ama viongozi wao wao wanaingia wanajaza taarifa zao ili waweze kupatiwa vifaa. Tunapozungumza vifaa, tunaonyesha vifaa vyote vya michezo, na tunakuwa tunatoa timu 5 kila mwezi: jezi, njumu, mipira, Bibi amesema hapa, na vitu tofauti tofauti, kwa sababu tunaamini watu wote wametokea mtaani, na tukiwezesha mtaa basi tutapata vipaji vingi kesho na kesho kutwa timu zetu zizidi kufanya vizuri zaidi. Mimi nawashukuru sana Parimatch, mnanifanya nijivunie sana kufanya kazi na nyinyi, kwa sababu mnaposhika mtaa mnanishika mimi kabisa. Na naomba watu tu wachangamkie fursa na wazidi kufuatilia Parimatch kuona ni nini na nini na nini ambacho kinakuja, ambacho naamini kabisa kitakuwa kina misingi sahihi kwa vijana wenzangu. Asante.
Asante sana. Kwa kuzingatia muda, pia niweze kutambulisha mfano wa maabara ambapo tutazifanyia setup katika vituo hivyo viwili kwa kuanzia na vingine vitakavyofuata. Kwa tunayo mfano wa maabara, kwa maana kwamba tukisema tunatoa mfumo wa kompyuta uliokamilika ni kwamba tunatoa mfumo ambao umewezeshwa katika namna ya kupata mtandao wa internet, lakini pia ni full set computer. Na watoto wao basi katika vituo hivyo wataweza kujifunza vitu mbalimbali. We all know kwamba sasa hivi kila kitu kiko kwa internet. Hauwezi ukazungumzia elimu bila kutaja mifumo ya kielektroniki, especially computer. Kwa hiyo tumeamua kuja kitofauti kama tulivyosema hapo awali.
Cha baadaye kwa kutumia vitabu, tutakuwa ni waongo. Tunajaribu kuwa na uhalisia zaidi, na watoto wao nadhani wote tunaweza tukatambua kwamba wataweza kujifunza katika global trends na kuweza kupata elimu ambao katika soko la ajira hawatahitaji tena kwenda mtaani kuanza kujifunza kozi za kompyuta na vitu kama hivyo. Kwa mfumo ambao uko kulia kwetu hapa ni mfano, tunaweza tukaita prototype ya mifumo ambayo tutaiweka katika vituo mbalimbali kwa kuanzia na vituo viwili, ikiwemo seti ya TVs ambazo zitakuwa connected. Tunatambua kwamba kuna maudhui mbalimbali, kwa kituo kimoja kitapewa television mbili, tukiweza kuweza kusegment kulingana na umri na vipindi ambavyo vinatolewa katika television hizo mbili kwa utofauti. Lakini tofauti na hapo, baada ya kuona mfumo wetu huu, tutashuka chini kuweza kukabidhi yale mahitaji ya kila siku. Bwana Diamond alizungumza kwamba chakula kipo tu kila siku na imekuwa ni tradition kwa watu kutoa msaada wa chakula. Of course ni kitu muhimu, watu waweze wakajifunza kompyuta wakiwa na njaa. We all know that. Kwa tutaenda tutakabidhi chakula ambacho ni pati ya kile ambacho tumekichanga tukasema tunaweza tukakitoa kwao. Lakini pia kabla hatujamalizia na kuenda kwenye utoaji wa chakula, nimkaribishe mwakilishi kutoka katika vituo hivi hapa aweze kuzungumza. Mwenyekiti.
Asante sana. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Nawashukuru sana Parimatch na balozi wao Diamond na wote mliokuwepo hapa. Kweli sina cha.